ما هو دعوة فقط، أنا سلفي، أنا على مذهب السلف، وإذا سألته عن مذهب السلف ما هو، والله ما أدري، لكن أنا سلفي. نقول إذا ما أنت بسلفي، ما تعرف مذهب السلف، ما أنت بسلفي. كيف تكون مع السلف وأنت ما تعرف مذهبهم والذين اتبعوهم بإحسان؟ إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف.
Biauni Allah subhanahu wa ta'ala, tumekutana leo baada ya sala hii ya dhuhur kwa ajili ya darasa zetu za wakati huu, na ikiwa leo ni dhuhur yauma thulatha, ikiwa leo ni ya dhuhuri ya siku ya Jumanne alhadi wal 20 ya tarehe 21 ya mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja ya mwaka 1446 Hijiria. Kwa mujibu wa ratiba ya madarasa yetu, leo ni zamu ya darasa katika manhaj, darsun fil manhaj. Tunasoma darasa katika manhaj kupitia kitabu hiki adhim, al-ajwibatu al-mufidatu an as'ilati al-manahij al-jadida, kitabu ambacho kimeandikwa kwa mtindo wa maswali na majibu. Waulizaji wanauliza na Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala anatoa majawabu, na shekhe mwenyewe mwenye kujibu haya maswali ni al-allamatu ad-doktor al-Sheikh Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah al Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darasa iliyopita tulifikia swali nambari 37, swali nambari 37 tukalisoma swali hilo, ikabakia kusikiliza majawabu yake. Mimbabil faida, katika mlango wa faida na kupata ule muunganiko wa darasa, tulirejee swali hili. Swali nambari 37, muulizaji anauliza: ma hukmu tamthili المسمى الديني والأناشيد المسمات بالإسلامية التي يقوم بها بعض الشباب في المراكز الصيفية؟ Swali ni hilo, ni nini hukumu ya maigizo, michezo ya kuigiza, mambo ya tamthilia? Ni nini hukumu ya maigizo na tamthilia zenye kuitwa kuwa ni za kidini? Kadhalika wal anashidi, na ni nini hukumu ya nyimbo, kasida, wengine huita vipokeo, almusammati bil islamia, nyimbo na kasida zenye kuitwa kwamba ni za Kiislamu, allati, tamthilia ambazo na nyimbo ambazo yaqumu biha, wanasimama nazo nyimbo hizo na tamthilia hizo, baadhi shababi, baadhi ya vijana, fil marakizi saifia, katika markazi za kipindi cha kiangazi. Utaratibu huu wa kuweka vituo maalumu vya elimu kwa mtindo wa semina fupi fupi, hasa kwenye kipindi cha kiangazi wakati wa jua kali, ni utaratibu unaofahamika katika miji ya Gulf, katika Khalijul Arabi, miji ya Khaliji. Wana utaratibu wa kuweka masomo kwenye wakati wa kiangazi, masomo ya kidini, kwa sababu maskuli yanakuwa yamefungwa kwenye wakati huo. Sasa katika hizo markazi zinazoasisiwa kwa ajili ya warsha na semina mbalimbali kwenye kipindi cha kiangazi, miongoni mwa Ratiba zao ni kuandaa tamthilia na maigizo mbalimbali. Kadhalika vijana kufundishwa kasida, watu wako wanaimba kasida zenye maudhui mbalimbali, kuhamasisha mambo ya dini, kukemea maasi mbalimbali, mambo yenye kuzungumza fadhila mbalimbali za mambo ya Kiislamu, fadhila ya Qur'ani, fadhila za sunna, mambo ya kujipamba na akhlaqi. Zinaandaliwa kasida na vijana wanafundishwa namna ya kuziimba kwa kupangwa sauti mbalimbali, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya kati. Waimbaji wanajua mambo haya. Maala asaf, muulizaji anasema hizi tamthilia na hizi kasida zinaitwa kwamba ni za Kiislamu. Nini hukumu ya mambo haya yanayofanywa na vijana? Jim, jawabu. Lisikilize hili jawabu vizuri sana, kwa sababu mambo haya sisi pia tunayo katika miji yetu kwa namna fulani. Haya mambo ya maigizo haya yapo kwetu sisi, bali wengine wanayafanya maigizo kwa kunasibisha na dini, kama swali lilivyoulizwa. Kitembelea baadhi ya skuli za Kiislamu au madaris za Kiislamu kwenye minasabati mbalimbali, kama minasaba ya mahafali, labda kuna mahafali ya madrasa au kuna mahafali ya skuli, utaona mambo ya maigizo yanaingia pale. Watu wanaigiza jambo fulani au kisa fulani. Na haya mambo ya kuimbaimba haya yapo hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari vyenye kuitwa kwamba ni vya Kiislamu. Kifuatilia utakuta wana vipindi maalum vya anashid, watu wanabana pua tu hapo, ni kuimba tu. Mambo haya yapo. Sasa shekhe ameulizwa nini hukumu ya mambo haya? Jim, jawabu. Shekhe anasema at-tamthilu, maigizo, tamthilia, la arahu jaizan, sioni kwamba jambo hili ni lenye kujuzu. Sheikh Al-Fauzan anasema la arahu jaizan, silioni jambo hili ni lenye kujuzu, liannahu, kwa sababu hakika jambo hili, awalan, cha kwanza, fihi ilhaun lilhadirin, kuna ndani yake katika huko kuigiza kuwapumbaza wahudhuriaji, hao waliohudhuria hayo maigizo, kuna kuwapumbaza na kuwapotezea muda. Fihi, kuna ndani yake huko kuigiza, ilhaun lilhadirin, kuwapumbaza waliohudhuria. Liannahum, kwa sababu hakika wao, yandhuruna ila harakati almumathili, wanatizama katika vitendo mbalimbali vya mwenye kuigiza, wanamtazama anavyofanya na harakati zake mbalimbali huyo muigizaji. Wayadhakun, na wanacheka, kama mnavyoona maigizo yanavyokuwa, au vile vipande vya comedy, wale makomedian wanaofanya vituko ambavyo vinawafanya wapenzi watazamaji kufurahi, kucheka kweli kweli. Sheikh anasema kuna mambo haya katika uigizaji, kwa sababu falghalibu min at-tamthil, kwa sababu kile chenye kupatikana kwa wingi kutokea kwenye uigizaji, yani kilichokuwa ghalibu katika uigizaji, maksudun bihi, makusudiwa yake huo uigizaji, at-tasliyatu faqat, ni maliwazo tu, ni watu wanatizama maigizo hayo na tamthilia ili wapate kuliwazika, watu wafurahi, wapunguze stresi na wajitie furaha. Sheikh anasema kilichokuwa ghalib kwenye haya maigizo na kinachokusudiwa Na maigizo hayo ni at-tasliyatu faqat, ni maliwazo tu, wa ilhaul hadirin, na kuwapumbaza waliohudhuria. Hili ndiyo kusudiwa kubwa sana la maigizo. Wenyewe wanasema na pia kuna mafunzo humo ndani. Ukiwasikia wasanii wakisifia kazi zao hizi za maigizo, wanasema ni burudani na mafunzo. Kwa hivyo hili la burudani lipo hili. Sheikh anasema kikubwa ni hicho. Sheikh anasema hadha min nahiyatin, jambo hili ni kwa upande mmoja. Huu ni upande wa kwanza. Wanahiyati thaniyati, na kwa upande wa pili wa hayo maigizo hayo, Sheikh anaendelea, anna al-ashkhasa alladhina yumathalun qad yakununa min udhamai al-islam. Na hili ndio balaa jingine. Kwa upande wa pili, jambo la pili, anna al-ashkhasa, kwamba wale watu wale, alladhina yumathalun, wale ambao wanaigwa, wale watu wenye kuigizwa, qad yakunun min udhamai alislam, wanaweza wakawa ni miongoni mwa mabwana wakubwa wa Uislamu. Wale wenye kuigwa wale, si mtu anaekti, yule ambaye anamuekti anaweza akawa ni mtu katika mabwana wakubwa wa Uislamu. Sheikh anasema waqad yakununa min as-sahaba, na wanaweza wakawa hao wenye kuigizwa ni katika masahaba. Wa hadha yu'tabaru min at-tanaqqus lahum, na jambo hili linazingatiwa ni katika kuwadogosha wao. Mtu akasimama akimuekti sahaba kama Abu Bakrin au Umar au Uthman ibn Affan au Ali ibn Abi Talib au Muawiya na mfano wa hawa. Na pengine mtu huyo ni mtu wa hovyo tu kwenye jamii, haswali, mtu wa maasiya, anamuekti Abu Bakrin. Mtu kama huyo anamuekti Uthman na kuijenga taswira kwamba Uthmani alikuwa kama yeye. Au wakati mwingine nafasi hizi zikasimamiwa na watoto wadogo, kijitoto cha darasa la 4 kina act kwamba ndio al-Imamu Shafi'i kwenye igizo, au kitoto cha chekechea kina act kama al-Imamu al-Bukhari. Kitoto kipo katika mandhari bado kabisa. Huku ni kudharau na kudogosha mambo. Sheikh anasema maneno hayo. Tena anasema sha'arta au lam tash'ur, ni mamoja umelihisi hilo au kulihisi. Kitendo hiki ni kitendo cha kudogosha na dharau. Famathalan, Sheikh anasema kwa mfano, tiflun, mtoto, au sabiyun, ina maana hiyo hiyo, au kijana mdogo, au insanun ala ghairi almadhhari allaiq, au mtu mwingine mwanadamu, ala ghairi almadhhari allaiq, aliyo juu yasiyokuwa madhhari yenye kukubalika, au insan, au mwanadamu, ala ghairi almadhhari allaiq, aliye juu ya usiokuwa muonekano wenye kuendana, mtu wa hovyo tu, kama mnavyoona kwenye matamthilia mbalimbali. Mtu kama huyo aliye katika madhahari yasiyokuwa ya sawa, au mtoto au kijana mdogo, yumathilu aliman min ulamai almuslimin, unamkuta anamuigiza mwanawachuoni miongoni mwa wanawachuoni wa Kiislamu, au sahabiyan, au unamkuta mtu kama huyo anamuigiza sahaba. Sheikh anasema hafidhahu Allah ta'ala, hadha la yajuz, jambo hili halifai, Lima fihi min tanaqusi ash-shakhsiyati al-islamiyya, kwa lile ambalo linapatikana ndani ya jambo hili la kuigiza, ikiwemo kuidogosha shakhsia, kudogosha ule utu wa Kiislamu. Wewe unasimama mahala pa sahaba wakati nyenendo zako na muonekano wako hauendani na maadili ya masahaba walivyokuwa, unatukanisha. Au wale waigizaji ambao wanawaweka wanawake pia, ambao wanasimama kuekti baadhi ya wanawake bora waliotangulia. Kuta mwanamke kajipara kwelikweli, katia makeup, lipstick zinaonekana, eti ndiyo Ummu Darda, mke wa as-sahabiyul jalil Abu Darda. Wengine wamevaa mahijabu yao ya uongo uongo ya kisasa, ya shepu au magauni ya marangi, wengine manywele yako wazi, wanatajwa kwamba huyu ni mke wa fulani katika masahaba au katika maulama. Hili tumeliona na nyinyi mwalijua katika tamthilia mbalimbali zinazoitwa za kidini. Sheikh anaona hii ni dharau kubwa, na hili jambo halijuzu. Lima fihi min tanaqusi ash-shakhsiyati al-islamiyya, kwa lile ambalo limo ndani ya mambo haya katika kuidogosha au katika kudogosha utu, ile hishma ya Uislamu, bimadhhari almumathili alfasik, kwa kupitia muonekano wa muigizaji huyu aliyekuwa muovu, awil mustahjinu ay almustaqbihu, au aliyekuwa mbaya. Almustahjinu huwa almustaqbihu, aliyekuwa mbaya, mtu wa shari. Unamdhihirisha sahaba au mwanawachuoni alim kupitia mtu kama huyu, ni jambo lisilokubalika. Kisha shekhe anaendelea akipiga mfano, anasema, anakupigia mfano wewe na mimi. Falau jaa ahadun yumathiluka, lau akija mtu mmoja au mtu fulani. Falau jaa ahadun, na lau akija mtu fulani, yumathiluka, akawa anakuiga wewe, bi an yamshia mashyak, kwa yeye kutembea utembeaji wako, au yatakallama, au akawa huyo mtu anazungumza muqallidan lak, hali ya kuwa ni mwenye kukuiga wewe, utajisikiaje? Na wewe angalie watu wenye tabia hizi, wanaonekana ni watu wakorofi, watu wa vituko vituko katika miji, kama wale wanafunzi maskuli wa kuiga walimu wao. Kwanza wanafanya kisirisiri, mwalimu akitoka atatoka pale mbele, mtukutu huyo. Wale ambao wanawatishia mamonita, andika uone, na monitor anaingia upepo, ili sugu ili utanituongea, alafu litoroke, mwezi ulioni shule. Kutoka mbele pale anamuekti headmaster, anatafuta wale walimu wale wanoko wanoko wale, si mwalimu wa nidhamu, anamuekti uongeaji wake, utembeaji wake, kitendo ambacho lau mwalimu yule akimkuta anakifanya hakiwezi kumfurahisha. Tunaona huyu ananidharaulisha mbele ya wanafunzi. Au mtu akufanyie wewe, mtu akuige sauti yako, utembeaji wako. Sheikh anasema mtu akikufanyia wewe kama hivyo, hal tarda bihadha, je, utaridhika kwa jambo hilo? Mtu akawa anakuigiza kwenye kile jambo lako. Au ta'uddu hadha min at-tanaqqus laka, au utalihesabu kama jambo hili ni katika kukudogosha wewe, ni katika kukudharau wewe. Bila ya shaka hili la pili ndilo ambalo utalihukumia kwamba huku ni kudharauliana, na utamwambia hebu wacha mzaha, wacha kunifanyia dhihaka bwana, tafadhali bwana, usinifanyie dhihaka bwana, mimi na heshima zangu, tuheshimiane bwana. Huwezi kufanya hivyo. Jambo hili Utaridhika nalo wewe au utalihesabu ni katika kukudharau? Sheikh anasema wa in kana almumathilu yaqsidu bizamihi alkhaira, hata kama akiwa huyo muigizaji anakusudia kwa madai yake kuikusudia kheri, lakini hutokubali hata kama akisema mimi nakusudia kheri bwana, mimi na act hivi bwana ili watu wakusapoti, na kutafutia watu bwana wa kuunga mkono. Hata kama akiwa huyo muigizaji anakusudia kwa madai yake kheri, lakini alashkhasu la yardhauna anna ahadan yatanaqasuhum, lakini watu hawaridhiki kwamba yoyote katika watu wengine wamdogoshe yeye, wawadogoshe wao, wawadharau wao, watu hawaridhiki. Sheikh anasema lakin alashkhasu la yardhauna anna ahadan yatanaqasuhum, lakini watu hawaridhiki kwamba kuna yoyote katika watu anayewadogosha wao na kuwadharau. Watu hawakubali dharau. Mambo haya yamekithiri sana. Thalithan, lakini jambo la tatu ukiacha hayo mawili, wa huwa akhtaru, na hili la tatu ndio la hatari zaidi ambalo linapatikana kwenye huu uigizaji, anna ba'dahum, kwamba hakika baadhi yao hao watu wa tamthilia, watu wa filamu na maigizo, anna ba'dahum, hakika baadhi yao yataqammasu shakhsiyatan kafira, hakika baadhi yao unakuta anaigiza nafasi ya mtu kafiri, shakhsiyatan kafira, nafasi ya mtu kafiri. Kuna watu kwenye maigizo anasimama mahala pa kafiri, ka Abi Jahli, kama vile Abi Jahl, yani kwenye hiyo movie yeye anachukua kile kipande cha Abu Jahl, linasimama pale kama jishirikina la Maka, lakini mtu Muislamu anasimama kama Abu Jahl. Wa Firaun, au anasimama kama Firaun, kama kwenye ile movie ya utumi wa Musa alayhi salam, kuna mtu amesimama kama Firaun. Wa ghairihim, na wengineo wasiokuwa waovu hawa, wengineo wasiokuwa Abi Jahl na Firaun. Tena wayatakallamu bikalami al-kufri, na akawa anazungumza mtu huyu kwa maneno ya ukafiri, yani kwenye kuekti kwake atazungumza kama alivyozungumza Abu Jahl, akitukana dini, akipinga dini, akimkejeli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au mtu atazungumza kwenye hicho kipande chake kama vile alivyokuwa akizungumza Firaun, kudai uungu, kutoa hukumu mbalimbali za dhulma kwa raia wa Misri, naye anasimama kama hivyo na kuongea kwa lugha hizo za ukafiri. Bizamihi, kwa madai yake mtu huyu, annahu yuridu arradda alayhi, kwamba hakika yeye anataka kufanya raddi juu ya huyo kafiri, kwamba haya tunayofanya ni majibu, tunakusudia kuonyesha namna hao watu walivyokuwa wamepotea. Sisi tunafanya raddi hapa bwana, tunatoa elimu kwa jamii. Bizamihi, kwa madai yake, annahu yaruddu alayhi, kwamba yeye anafanya majibu juu ya huo ukafiri. Au yuridu bayana, au anadai kwamba anataka kubainisha kaifa kanat aljahiliyatu, vipi ulikuwa ujahilia. Haya ndio madai yao kujitetea. Sisi tunatoa elimu, tunataka tuwape watu picha ya namna mambo yalivyokuwa huko nyuma kabla ya Uislamu na ulipokuja Uislamu. Sheikh anasema fahadha tashabbuhum bihim, na jambo hili ni kujifananisha na wao hao makafiri. Warasulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha ani tashabbuh bil mushrikin, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza kutokamana na kujifananisha na washirikina, walkufari, na makafiri. Mtume amekataza mambo hayo kwa mafundisho mengi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Khalifu al-yahud, imekuja khalifu al-majus, khalifu al-mushrikin. Ahadithi mbalimbali zikikataza sisi kujifananisha na washirikina na makafiri, bali twende nao kinyume. Anasema tashabbuhun fi taqammus ash-shakhsiyya, na Mtume amekataza kutokamana na kujifananisha na washirikina, kujifananisha fi taqammus ash-shakhsiyya, kujifananisha katika kuigiza katika ule utu wao, watashabbuhun bikalamihim, na kujifananisha na maneno yao na mazungumzo yao. Haya tumekatazwa sisi. Sasa watu wanafanya, si ndio? Na haya maigizo yako mengi kweli kweli, Na watu wengi wanapotezewa muda kwenye mambo haya, hasa kwenye wakati tulionao. Na hichi anachokizungumza Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, kwamba utakuta watu wahovyo kabisa, pengine ni vitoto vidogo au watu wasiokuwa na maadili yoyote. Watu wanamjua kwamba huyu msanii fulani ni mtu ambaye hana maadili, lakini unamkuta katika movie fulani ya kidini amesimama sehemu ya sahaba, jitu levi, jitu la klabu, mtu wa wanawake, haswali, najulikana, jitu la kamari. Lakini katika movie yake ya Kiislamu, kama yale mamuvi yao ambao wanayaekti kwa ajili ya Ramadhani, unamkuta mtu kama huyu kasimama mahala pa sahaba au mtu katika mashaikh, katika wanawachuoni. Ni mamoja mamuvi haya ni haya ndani ya kwetu au movie za nje huko, movie za Kituruki, movie za Kisiria, za Kilebanoni, za Kikorea, Habari ziko huko siku hizi. Nasikia nakwenda kuangalia Ar-Risala, the message, si ndio? Watu wameact pale. Mtume alayhi salam toka kabla ya kupewa utume, jamii ilivyokuwa ya Makka, na baada ya kupewa utume watu wa Makka walivyomfanyia vitimbi, upinzani uliopita pale, waumini waliomwamini, mazingira walioishi, mpaka kuhamia kwake Madina alipopokelewa, pameektiwa movie kama hiyo Ar-Risala. Pana shakhsiyati mbalimbali huko zinaonekana. Kuna watu wamejipa nafasi za makafiri za kina Abu Jahal, Kuna wanawake wamejipa nafasi za kina Hind, Na nafasi nyingine nyingi tu watu wanaekti huko. Na mamuvi mengine ya zama za leo yakizungumzia dola mbalimbali za Kiislamu, kama zile movie ambazo zinazungumzia Daulatul Atrak, Abnau wa ahfadu Ogoz, wale watoto na wajukuu wa Ogoz, Ottoman Empire wale, wakina Ertugrul Ibn Suleiman Shah, watu waheshimiwa kabisa katika daula zile na familia yake. Watu wana act watu wale. Dola ya Kituruki ilivyopiganiwa na kina Ertugrul, watu wana act, lakini wenye kusimamia nafasi ile ni watu wa hovyo kabisa, na watu wanapoteza masaa katika mambo haya musalsalat. Sheikh anasema mambo haya hayafai, lakini ndio mambo watu wanayofanya. Kisha Sheikh anasema hapa, wa aidha min almahadhir, na vile vile miongoni mwa yasiyofaa, almahadhir, yasiyofaa, miongoni mwa yenye kukatazwa, anna hadhihi tariqata, kwamba hakika hii njia ya kutengeneza mafilamu na matamthilia, anna hadhihi tariqa fi da'wa, kwamba hakika hii njia hii katika da'wa, laysat min hadihi rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio, haipo njia hii miongoni mwa mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala huwa min hadi salafina salih, wala haipo njia hiyo katika mwenendo wa watangulizi wetu wema, wala min hadi almuslimin, wala si katika mwenendo wa Waislamu. Mambo ya tamthilia sio mambo yetu sisi Waislamu. Hayajachukuliwa mambo haya kupitia kwenye mwongozo wa Mtume alayhi salam wala masahaba zake na waliokuja baada ya hapo as-salafu salih, wala haya si mambo ya Waislamu, ni mambo Waislamu wameokota okota huko kwenye mila zingine. Sheikh anasema hadhihi tamthiliyat, haya maigizo haya, hizi tamthilia hizi, hadhihi at-tamthiliyat, hizi tamthilia hizi, ma urifat illa min al-kharij, hazijafahamika hizi isipokuwa kutokea nje. Wapi? Min al-kufari, kutokea kwa makafiri, ndio mambo yao haya. Watasarrabat ilaina, na zikapenya kuingia huku kwetu, bismi da'wati ila al-islam, kwa jina la ulinganizi wa Uislamu. Haya ni mambo yaliyopenya, wala si mambo yetu, haukuwa ni utamaduni wetu huo. Tumeokota mambo yao tukayaleta huku. Bali hawa watu wa tamthilia wamekwenda mbali. Hizi tamthilia zimekuwa ni chachu ya kupandikiza ukafiri. Movie zinatengenezwa za kuwajenga watu kifikra juu ya uzuri wa ukafiri, zimechangia kupandikiza fikra za kishirikina, mambo ya uchawi, kuamini katika waganga na maasi mbalimbali. Hizi movie na tamthilia zimechangia sana mabalaa haya. Bali pana uongo mwingi. Mimi sikwambii hizo tamthilia za kidini zinavyokosewa, visa vya uongo vinaektiwa, riwaya ambazo hazikuthibiti. Wanatoa wale waigizaji mara nyingine wakasoma ayat na ahadithi zikafasiriwa isiyokuwa tafsiri sahihi, zikawekwa mahala pasipokuwa pake, ili kuleta ule utamu wa tamthilia. Bali pana mengine ni ya uongo. Achilia mbali kwenye hizo movie za kidini, hata za kawaida uongo kabisa, uongo ambao hata pengine jamii yenu ilikuwa haijauzoea. Hebu tizama zile movie za Kihindi zilivyo na uongo. Sasa watu walikuwa wanakodoa macho katika movie zile mkanda kwa mkanda, wengine wakiingia katika majumba ya sinema midnight, mpaka asubuhi watu wanakesha. Basi mtu akitoka pale anataka akamfanyie mke wake kama anavyomuona Amitabh Bachchan, utaweza? Si uongo ule? Kuna ndoa zimevunjika. Au watu wakitoka kule waanza kutia na makonde kweli kweli, anataka arushe mateke kama alivyoona Sterling fulani akirusha mateke yake kwenye movie kule. Sikwambii sasa hivi walivyoingia hawa watafsiri hawa movie zile za Kihindi, za Kituruki, za Kikorea, za Kiingereza. Sasa kuna watafsiri wa Kiswahili. Hapo ndo utachoka. Kuna uongo huko. Tamthilia ya Kihindi imewektiwa huko Bombay huko, lakini yule mfasiri yule unamsikia anataja miji ya Tanzania. Utasikia Chunya, mtu anataja Chunya au Mtoni kwa Azizi Ali, eti wale Wahindi wako wanaongea uongo kweli kweli, na watu wanacheka kweli kweli. Yaani ule uongo wa zile movie umeongezwa na uongo mwingine. Sasa ingekuwa ni uongo tu kwenye mambo hayo ya kidunia, watu wanadanganyana wenyewe, lakini sasa umeingia uongo katika da'wa. Kwa hivyo haya mambo yamepenya bwana, si mambo yetu, kwa jina la da'wa ila Islam. Sheikh anasema hapa, anatoa comment, wa atibaruha min wasaili da'wa ghairu sahih, na kuizingatia mambo haya ya tamthilia, mambo haya ya maigizo, wa atibaruha, na kuyazingatia hayo maigizo hayo, min wasaili da'wa, kwamba ni miongoni mwa njia za da'wa, ghairu sahihi, hiyo sio sahihi hata siku moja. Tamthilia na maigizo haviwezi kuwa ni katika njia za da'wa. Kwa nini?
Wasailu da'wati, njia za da'wa, walillahi alhamd, na sifa njema ni za Allah, tawqifia, ni za kusimamia dalili. Njia za da'wa ni zenye kusimamia dalili mpaka dalili ije ndio tunafanya. Ghaniyatun an hadhihi tariqa, ni zenye kujitosheleza na njia kama hizi za kuhitajia maigizo ya watu hawa. Adhim. Ha? Sasa pana mengine ya kumalizia, pana shubuhat hawa waigizaji wanazitoa za kutetea jambo hili kwamba kuact bwana kuna asli, sio jambo lisilofaa kabisa. Hata tunaposoma sisi katika kutubu za sunna, katika kutubu tarikh, tunaona kwamba kuna baadhi ya malaika walijibadilisha kuja katika sura za kibinadamu, wakajitoa katika hali moja kuja kwenye hali nyingine. Jibrili amekuja kwa Mtume alayhi salam kumfundisha katika sura ya kibinadamu, kaja katika mandhari ya mtu mgeni, na mandhari yake yakitajwa, nywele zake zilikuwa ni nyeusi, si nguo zake nyeupe pe, safi kabisa, haonekani athari ya safari ya kakaa Jibrili bwana, kadha kadha. Wako watu wa maigizo pamoja kama ni mambo wala hayafanani. Shekhe atajibu shubha hiyo katika kumalizia jawabu la swali hili insha Allah taala, na hiyo ni katika darasa ya kesho tukijaliwa. Muda wetu umeisha, taishia hapa insha Allah. Ila huna, barakallahu fikum.
فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. هذا منهج السلف، هذا هو منهج السلف الصحيح. نعم. أما مجرد الادعاء والانتساب من غير حقيقة هذا يضر ولا ينفع.